Akamkamata mdogo wangu alikuwa anafanya kazi, akamtoboa jicho. Mimi sijakubali, na mimi nikawafuata, na mimi nikawatoboa wawili macho usiku, nikamtoboa yule aliyomtoboa mdogo wangu, nikamtoboa na yule mwingine. Bwana, mimi naitwa Mohamed Ali, nilizaliwa Tanga tarehe 18 mwezi wa 4 1969. Ya, nilikulia Tanga pale kama miaka miwili mitatu, nikaja Dar es Salaam, nikasoma shule ya msingi Kisutu, nikamaliza mwaka 1985. Nikiwa ni mtoto tu mzuri ambaye nipo nyumbani nasoma, nafanya kazi za nyumbani zinazotakiwa. Lakini nilipofika mwaka 1992 nikiwa na miaka kama miaka 22 hivi au 23, nikaanza kujiunga na makundi ya magenge ya kihuni. Mwisho wa siku nikajikuta naingia kwenye dawa za kulevya. Niliingia katika kama kutest ina ladha gani, nikatesti, lakini mwisho wa siku nilitesti, lakini sikujua madhara yake na sikujua matokeo yake wala kutesti na kuwaje. Lakini laiti kama ningetesti ningekuwa najua kama kuna vitu gani vinatokea mbele yake, nisingetesti. Kwenye maisha yangu ya dawa za kulevya, maisha yalikuwa ni sio mazuri, kwa sababu kwanza uaminifu unakuwa unaondoka kwenye jamii, familia na kadhalika. Dawa za kulevya zinauzwa, ambaye ana kazi hana kazi, kama alikuwa na kazi ataachishwa tu kazi, kwa sababu utafanya kazi bila utaratibu unaotakiwa kwenye kazi. Kwa hiyo kama huna kazi ujue lazima utaiba, na mimi nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo fanya mambo mengi ya kihalifu ili mradi tu pate hela kwenda kuvuta. Ni maisha fulani ambayo kuyahadisia ni kama kitu cha kawaida, lakini ni maisha fulani ambayo haipaswi mtu kumhadisia, kwa sababu ni maisha fulani ambayo sio ya kweli yani. Kwa sababu kama unakuwa unashindwa kumsaidia mtoto labda 200 ya kwenda kununua maandazi kwa sababu tu hela yako itapungua ya kuvuta unga, hayo sio maisha, yanakuwa ni zaidi ya ukatili. Lakini sasa kutokana tulishaingia tukawa tunajikuta tunashindwa kutoka. Kwa hiyo nilienda hivyo zaidi ya miaka 13, 14, 15, kitu kama hicho. Na jela mimi, lock up, sijui nini, kulala mabichi wapi wapi, sehemu zisizokuwa sahihi, sio salama zile. Zaidi ya miaka 15 nimeishi Kenya, sijui nimeenda Somalia, sijui nimeenda wapi wapi. Maisha yote ni hayo hayo tu. Lakini mwisho wa siku hamna cha maana zaidi ya jela na maumivu tu. Wengine katika sisi wamekufa, wameuliwa, wengine hivi. Unaona bwana, kwa sababu lazima udhulumu cha mtu. Mwingine anaweza asikufanyie chochote akamwachia Mungu tu. Mungu anaweza akakuhukumu anavyojua yeye. Wengine raia anaweza akaamua tu akachukua hukumu yao wao wenyewe, ponda ponda akakuua hivyo. Mwingine ndio kama hivyo, umepola kitu cha mtu, hujaangalia vizuri, umevuka barabara, kumbe gari lipo kwenye spidi wala mzinga ukafa. Hivyo wamekufa wengi tu, wenzetu wengi tumekufa. Ni kwamba hata kwa idadi pia una sometimes unashinda kuhesabu, lakini sisi tunashukuru hadi leo bado tupo. Nilianza kutumia madawa 1992 nakumbuka kama mwezi wa kwanza hivi. Kijiwe cha Kinondoni American Chips, mtaa wa Wibu. Wanasema kutembea na mwizi na utakuwa mwizi. Kwa hiyo wale tulikuwa tunatembea nao sometime walikuwa unaona, bwana ngoja tuvute kwanza hapa. Yeye anavuta, unaona hichi huyu anachovuta nini? Unajaribu kumhadisia na kuhadisia, lakini ule uhalisia upa. Unaona ngoja na mimi test. Unaweza kusema sababu labda nilitest au kwa sababu ulikuwepo. Maana ungekuwa haupo nisingevuta. Lakini ulikuwepo unga, nikavuta kwa kutest, ndio sababu. Hiyo naweza kusema ndio sababu. Yaani kifupi mimi na ndugu yangu tulikuwa wote tulikuwa wezi, lakini mimi ndugu yangu alikuwa havuti. Unaona? Sasa kuna tajiri mmoja tu alikuja kukaa mitaa Kinondoni, alikuja kupanga guest. Yule tajiri alikuwa na mdogo wake. Yule tajiri alikuwa akiondoka, alikuwa anakaa kwenye guest. Alikuwa akiondoka yule tajiri asubuhi, anamwachia mdogo wake, anamwachia mali zake. Sasa yule mdogo wake yule pale mtaani kwetu sisi palikuwa pana baa, akamtaka msichana mmoja hivi.
Lakini kumtaka yule msichana akamtaka mwenye ile baa, mwenye ile nyumba ambayo ina baa. Ndio alikuwa na alianza urafiki naye mtoto. Yule mtoto ndio akataka amtongozee yule msichana. Akamtongozea kweli, akatembea naye. Sasa yule jamaa akawa anatoa hela nyingi. Yule ambaye ni mshikaji wetu sisi sasa, ambaye ni ile nyumba ndio ya kwao, akaja akasema, bwana yule jamaa bwana anatoa hela na mgea yule demo, nimemjaribu kumpeleleza, nimeenda naye hadi guest school, amenionyesha hela nyingi mno, yani briefcase kama tatu zimejaa hela za kigeni hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo bwana, kama vipi tuzifanyie mpango zile tuzichukue. Siku ya kwanza niliambia ile habari, niko na no. Kipindi hiyo kulikuwa na hoteli kubwa kama Kilimanjaro miaka hiyo, Kilimanjaro sijui ilikuwepo Mawenzi hoteli, sijui Town bado no bado.
Ilikuwa bado.
Hoteli kubwa zilikuwa town tu, Smile hoteli kule sijui Kilimanjaro hiyo hapo inaitwaje hiyo. Zamani hiyo Mawenzi hoteli hivyo, Holiday Inn sijui Continental New Africa ndio zilikuwa hoteli kubwa. Msema mtu ambaye ana hela kama hizo hawezi kuja kukaa huku. Anambia no, mimi nakwambia kweli bro, mimi nakwambia kweli. Anambia no, sio kweli. Yule dogo yule akanizunguka mimi, akamfuata mdogo wangu mimi, akaenda akampa ile issue. Mdogo wangu mimi akaenda kwenda pale usiku akapanga chumba yule mdogo wangu. Panga chumba akafanya usiku, akaanza kufanya utafiti kwenye madirisha yale. Unaona bwana. Ni kazi yani kwa mtu kama wewe nikikwambia unaweza kuona ni kazi ngumu au kubwa, lakini kwa sisi ambao ni kazi ndogo tu, kuleki tunasema kuleki. Yule dogo akaenda akaleki, asubuhi akanifuata mimi maskani. Wakati huo nimehama maskani ya Kinondoni kwa kule chini kunaitwa Msisiri. Nyuma kule nyuma ya mahakama kule nyuma akanifuata. Maana yeye yule mtoto alikuja akaniletea issue hii, ile hela kweli ipo. Mimi jana nimeenda usiku nimechukua chumba pale, ile hela ipo. Sasa imenishinda mimi kuchukua kwa sababu mlangoni pana kufuli, nilikuwa najua pana funguo ile ya kuingia hivi, maana yeye mtaalamu wa kufungua hizo kuingia hivi. Lakini pana kufuli, kwa hiyo makufuli wewe ndio unayaweza. Lakini pale ipo hela pale. Akanihadisia vile ilivyo. Nikamwambia poa, haina noma. Siku ya pili yake, siku ya unihadisia yeye sasa usiku. Nikatoka na wenzangu kama kawaida kwenye shughuli zetu za kutafuta riziki kwenye mambo ya wizi nini nini. Tumezunguka mpaka asubuhi hatujapata kitu. Tunarudi sasa, ndio napita pale guest namkuta yule jamaa mwenye ile guest, mwenye ile huyo tajiri sasa yupo nje na Toyota. Toyota yake ilikuwa Toyota Corolla, ilikuwa ndio zimetoka mpya mpya Toyota Corolla. Nikamwona amesimama pale nje. Basi akili kanijia nikasema, mimi niliambiwa hapa kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Nikatoka nikamfuata demu wangu. Nikamwambia koga vaa nini twenzetu pale guest pale. Vipi? Nikamwambia wewe vaa twende. Na mimi nikaenda nikakoga nikavaa tukaenda hadi pale guest. Lakini kabla kuna mimi na ule demu wangu nilienda mimi mwenyewe kama mwenyewe. Nikamkuta ule demu pale mapokezi. Habari ya saizi safi, mambo fresh eh. Bwana sikiliza. Mimi hapa nimetoka Mbeya. Mimi hapa nimetoka Mbeya. Lakini kumbuka nakaa nyumba ya 5 kutoka hiyo guest. Bwana mimi nimetoka Mbeya. Nimeleta biashara ipo Tandale ya mchele sijui nini. Sasa namfuata mwanamke wangu pale, nakuja kupumzika naye hapa masaa kama 5 au 4, lakini nitalipa hela ya kulala. Sawa. Kwa hiyo naomba, akanambia hamna wasiwasi, wewe nenda kamchukue ndio naye. Kuja naye pale yule dada. Nibeba begi. Nikaja pale na yule demu wangu, kufika pale yule dada nikamlipa hela yake, nikachukua chumba. Chumba nilichochukua mimi namba 4. Yule tajiri anakaa chumba namba 1. Lakini kwenye nani mstari mmoja. Tukaingia pale yule demu wangu, kufika pale guest. Tulipoingia tu mimi nikafunga mlango, nikachukua kofia, nikavua, nikaweka pale kwenye sehemu ya kuingizia funguo pale. Sasa bwana, kwa chumba yule dada alijikanyaga, alinipa chumba cha mtu ambaye mtu anaondoka asubuhi anarudi jioni, kwa kuona kwamba atapata hela haraka haraka pale, mimi sinatumia masaa mawili tunaondoka, kwa hiyo atapata ile hela. Kwa hiyo akanipa chumba cha mtu. Kile chumba kilikuwa ni double, kina vitanda viwili. Kwa hiyo kabeba kitanda, nikamwambia mwanamke shika kitanda, nikamvalisha socks mikononi, nilikuwa na socks nikamvalisha naye mimi nikavaa. Kabla shika kitanda. Vipi kwani style gani? Nikamwambia wewe shika kitanda. Akashika kitanda, tukaweka juu ya kitanda kingine, nikachukua kiti nikaweka juu ya kiti, nikafungua sketi, nikatoa kisu nikakata hivi simboli, afu nikatembea kwenye dari kule mpaka kule kwenye kile chumba cha yule jamaa kule. Kule nilienda na mashuka mawili.
Kule juu nikafunga kwenye kenchi, alafu nikashuka mle chumbani.
Kule nako ulitoboa.
Kule nako nikatoboa tena ceiling board. Wala kuchungulia juu kutoboa kuangalia zile briefcase naambiwa zipo kweli.
Wenyewe alikuwa hapo.
Hayupo yule jamaa akitoka asubuhi hadi jioni, na yule mdogo wake ndo anaenda huko kufanya umalaya huko, umeona bana. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa dakika zangu ni 7 au 10 tunakuwa
Maliza hiyo.
kwa kweli nikafunga kule nikashuka pia. Nikachukua ile shuka upande wa chini nikafunga kwenye zile briefcase nikazifunga zote tatu alafu mimi nikapanda mimi juu. Nilifika juu kule nikazivuta zile zikaja, nikaenda nazo kule chumbani kwangu nikashuka nazo. Kwenda kule kushusha demu akataka kupokea, nikajipasua, hamna hata mia. Hata mia hakuna. Basi kilichokuwa pale nikachukua, kulikuwa na sijui perfume, sijui kanda, sijui na passport nikachukua. Nikaondoka na yule demu wangu. Tukaaga pale nikafuta futa na juu kuna mavumbi kule fresh nikavani tukatoka. Ah bana poa poa tu tukaondoka. Tumeenda hadi nyumbani maskani kule. Yule mdogo wangu kaja sasa. Bwana vipi, naambia hata mia hamna. Ah, yana mimi nimeziona hela kile, naambia hata mia hamna. Kweli eh. Na mimi ndo nimefika hapa sasa hivi, yani nimefika wote, mimi sina hela. Hata kujisearch sina hata mia. Kwanza hata kama ningekuwa na hela wewe ndugu yangu siwezi. Kwanza staili hizo mimi sina basi. Sasa bwaga na staili za tamaa tamaa kudhulumu, maana mambo ya wizi afu kudhulumu maisha yako yanakuwa mafupi. Basi kabidi haina noma, poa hapo ikaisha. Yule demu wangu anasoma wapi? Anasoma Wami Dakawa form 2. Hela ya ada mimi na nimeshaila, hela ya kwake yeye ilikuwa ya ada tumeila. Tegemea hapa nipate hela, mlipie ile hela aende zake shule. Hela hamna. Tukaenda guest. Yeye akaniambiaje, mimi na hela, twende tukachukue guest tukae pale. Leo wewe usizunguke sehemu yote. Kaambia poa. Na tukachukua guest tumelala. Imefika saa 3 usiku. Siku hiyo hiyo. Imefika saa 3 usiku. Amekuja rafiki yangu mmoja, marehemu sasa hivi anaitwa Shabani. Shabani Makota anaitwa. Akaja kagonga. Akamfungulia vipi? Ah, vipi mwanangu mbona uko ndani? Kaambia ah. Bana na mazonge kule tumeenda ila tumekosa nini? Akaniambia sasa wewe rafiki yangu unatafuta unakaje ndani humu? Kaambia demu wangu kaniambia kaenda kuchukua chakula pale nisubiri. Wewe twende tukatembee nje ukaachana naye demu wangu tukatoka. Nafika kule nakutana na wanangu wengine wawili. Ananiambia da bana tuko kutafuta wewe. Vipi? Twende kuna issue. Kuna issue eh. Wapi? Nani hapa? Nani hapa? Mikocheni hapa sema JKT hapa. Eh. Kwa hiyo nendeni pale sababu hiyo saa kama ishakuwa kama saa 4 hivi sasa. Twende pale tukakae kae mpaka ikifika saa 7, saa 8, saa 6 6 tu twende. Nikaacha kule demu kasema naenda kuchukua chakula, nikakurudi tena kule. Nikaa huku tukavuta vuta nikaja huku. Tukakaa kwenye nyumba moja hivi ya familia, lakini mwanafamilia moja kama sisi. Tukaa tuko kwenye ile nyumba. Pale mtaani pale kule demu nilipomchukua yule kwao, nyumba ya pili yake kuna demu mwingine nilikuwa anatembea naye. Mjomba wake alikuwa ni sungusungu. Hawa walinzi shirikishi hawa. Yule mjomba yule. Kumbe yule mjomba yule anatumaindi sisi hatujui. Sasa usiku anakuwa kwenye vituo vile vya serikali za mtaa zile. Sasa polisi wakaenda kule serikali ya mtaa kule msitiri kule. Bwana kuna mtu anaitwa, maana mimi jina lingine nafahamika kwa jina la Kajani. Kuna mtu mmoja anaitwa Kajani. Sasa mimi namjua mpaka alipo na wenzie, wezi wale twende tupeleke. Nimewaleta wale wazee. Sasa sisi saa nakumbuka ilikuwa kama saa 6:30 hivi. Mimi nimeamka, nimeamsha wenzangu, nimeenda chooni, nimerudi. Nimechukua fulani nimeweka begani na vaa socks hivi. Ah, nasikia vishindo ti ti ti. Hivi nani? Nakushangaa vishindo vinakuja karibu yetu. Eh, wamo wamo wamo. Kulikuwa mna umeme, kulikuwa na kibatari. Mlango ulikuwa umerudishwa kidogo. Nikashangaa bunduki imetokea pale mlangoni bana. Nikazima taa. Taa ile ikazimika. Polisi wale wakarudi nyuma. Wakarudi nyuma. Ah, wapo wapo, tukaanza kupigwa risasi nje. Tokeni salimisheni. Mimi ndio wa kwanza kutoka kwa sababu Nakuaga mimi wa kwanza kutoka kwa sababu polisi wanakuwa wajinga. Mtu kutoka kwanza huwa wanajisahau, wanakuwa wanadili na wengine. Kwa hiyo mimi naanzaga hapo hapo. Na siku hiyo nikasema yeye ngoja nitoke kwanza. Lo. Nitoka nimekutana na mwanga mkali ni mliko usoni. Ndio huyu huyu, nasikia sauti ya msichana anasema ndio huyu huyu. Kumbe ni yule mfanyakazi wa guest. Yeye kumbe anatujua. Sisi marehemu kaka yetu alikuwa na pikipiki. Kwa hiyo miaka ya 83 kuendesha kitu cha moto lazima utajulikana tu kwamba kwenu kama kwenu kuna maisha mazuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendesha pikipiki. Kumbe yule binti ananijua mimi. Mimi sijui, mimi najua anijua. Ana ndio huyu huyu. Mpaka nimefikia maisha ya hapa sasa hivi na miaka 54 sijui. Sijawahi kupigwa kama siku hiyo. Haijawahi tokea. Siku ile nilipigwa. Kwa sababu yule tajiri mwenyewe alikuwepo. Gari za polisi zilikuwa 6 nakumbuka. Yaani alichukua kituo kizima yule jamaa. Kumbe yule jamaa na mkuu wa kituo cha Usabee ni mtu na classmate mwenzake. Kwa hiyo alipoenda kule akasema bwana wale wamechukua sababu yule alichoongea yule boss kule, sisi tumechukua documents. Yule alikuwa na container 42 zilikuwa zinapamba, zilikuwa kutoka bandarini zinapelekwa Burundi. Kwa hiyo documents zake zilichukuliwa. Unajua zamani kuna matapeli zile zile wanaenda wanazifyatua zile zile wanaenda kutoa mzigo wa mtu, unasema. Kwa hiyo wao akili yao wakajua mimi ndo nimechukua. Kwa hiyo yule jamaa akaenda kule akasema hivyo. Kwa hiyo akachukua kituo kizima mzee. Siku ile dundo hiyo. Polisi wanamtaka msichana ambaye nilienda naye kule. Nimtaje yule msichana? Mimi siwezi kumtaja msichana wangu kwamba eti nilienda naye yule. Mimi nikamtaja msichana mwingine ambaye anafanana na yule, lakini naye nilikuwa na ubifu naye. Nikasema bwana yule bwana ndio nilienda naye tukaenda kwenye ile nyumba. Mbaya zaidi yule msichana basha yake naye anauza dawa za kulevya, anauza unga. Kwa hiyo wazee kupiga kiki mlango akamkuta jamaa anafanya mapenzi na demu wake, kusachi ndani wakaukuta unga kama wote. Yaani ikawa kesi juu ya kesi. Haya, baada ya kuchukuliwa mimi nikatiwa ndani ya gari. Tuende ndani ya gari ya Defender sasa. Sasa nilikuwa nimelazwa. Nimelazwa kifudifudi. Nimelazwa kifudifudi na mfuko. Hapo nimeshanijenga kichizi, nimenijenga. Yaani wamenipiga ile, yaani wamenipiga sababu mara kwanza nilipigwa mtama nikaruka juu. Yaani kama nakuja na kichwa afu nikafunuliwa juu kwa juu, yaani nikawa nakata fahamu narudisha, lakini hivyo yani chapo, yani sema bado nilikuwa na miaka kama 22 hivi, bado na nguvu. Unaona, kwa umri kama huo ungelewa siku ile bado yangi. Alafu nacheza sana mpira, piga sana mpira. Kwa hiyo bado niko vizuri. Kwa hiyo walinichapa kichizi, sasa amenilaza hivi. Namsikia mtu anasemaje? Mgeuze nani? Mgeuze, mgeuze, yani nigeuze sura niangalie juu. Mgeuze sura, mgeuze sura. Yule askari akanigeuza bwana sura. Kunigeuza, kumbe yule tajiri shida yake nini? Alikuwa na bisibisi. Shida yake anitoboe jicho. Baada nigeuza, kabla sijageuza vizuri jamaa akaleta bisibisi kwenye jicho kama zalimi, ikapita ikanichuma pia. Nikapiga makelele mzee. Kuna mzee mmoja aitwa Salumu, alikuwa mcheza karate lakini polisi. Ana mkanda mweusi, yuko fiti kichizi yule mzee. Anambia Salumu, anilonda kunitoa macho lile. Akasema no no no, hauwezi kufanya hivyo bwana, huyu yuko chini ya ulinzi na huwezi, no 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 no. Wakamshusha yule tajiri yule, akashushwa kwenye ile gari. Mimi nikapelekwa kituo, naomba tufike kituoni kawekwe mle ndani. Yule tajiri yuko sisi na akawarubuni akapaa. Mimi nishafungwa kamba za nyuma mimi kwenye. Pelekwa kule. Mbaya zaidi naingiza lock up, namkuta mdogo wangu naye yupo.
Na ikashaka
Shaka. Kwa yule dada asiye anatujua. Kwa hiyo anasema alimuona mdogo wangu usiku, afu siku ya ndio nikaja mimi.
pili ukaja wewe.
Wanapitaga na pikipiki, mwenye gesti ile na kaka yetu sisi ni marafiki. Mwenye ile gesti ile na kaka yetu sisi ni marafiki, wanajuana. Basi yule mwenye gesti ni tapeli. Yule mwenye gesti ile ni tapeli. Basi tumewekwa kule ndani. Mimi namuuliza ndugu yangu vipi, ananiambia mimi mwenyewe sijui, nimekuja kuchukuliwa tu. Kwa maana tumeitwa sisi. Siku. Bwana vipi, unafungwa kamba kwenye miguu, au unafungwa pingu kwenye miguu na kwenye mikono. Alafu unachukuliwa kamba ndefu inafungwa huku na huku, alafu unawekwa hivi kama nguo hivi juu hivi unaning'inia hivi.
Kwa hiyo wakupiga na kutingisha tu hivi. Zile pingu zinakushika kule kwenye miguu, kwa mikono, maumivu yake. Wewe mwenyewe unasema sasa anadai mimi documents, mimi naambia documents mimi za nini? Mimi sijapata documents, mimi nilipata hela. Kweli umenichapa, mimi naambia mimi nilipata hela, nilipata hela. Hela naambia mle kulikuwa na hela za Tanzania karibu milioni 38 na dola karibu 40,000 zilikuwa mule ndani. Mimi ndo nilizifuata. Mimi makaratasi ya nini nichukue makaratasi? Lakini kumbuka pale kuja kunikamata, nikamata na pasipoti yao, walinikuta nao pasipoti. Yaani vitu ya wao, ya yule tajiri mwenyewe mwenye mizigo yake.
Ya kwako. Wewe uliichukua.
Si nilichukua kule zamani pasipoti sasa zinauzwa, unachana, unatoa picha, unapatika nyingine. Mtu anasafiria zamani, sasa teknolojia ilikuwa ipo juu, sio kama sasa hivi huwezi kutoa picha ya mtu. Unaona ba? Kwa hiyo nilikuwa na vitu vyote nilivyochukua mle walinikuta navyo. Pale walinikuta navyo. Kwa hiyo ni mimi tu, huwezi kusema mtu mwingine. Okay. Basi nikaa pale. Siku ya pili yake tukaitwa tena juu. Kwa tupo wanne tumekamatwa mle ndani. Sasa polisi wakaja wakagundua yule demu nilienda naye mimi sio wa kwangu. Wanamtaka yule wa kwangu. Yule mwenyewe, yule aliyokamatwa na unga yule akasemaje? Huyu anabifu tu na mke wangu, huyu mke wangu ajaenda naye huko, huyu ana demu wake, demu wake anafanana na huyu kimo nini? Kanyosha kule maele. Polisi wakasemaje, okay, sio kesi. Kwenye kundi lao yuko mmoja tunamjua. Huyu ukimpa kibao kimoja tu anakupeleka. Ambao rafiki yangu mimi akamuita, wewe njoo.
Muoga muoga.
Tupeleke kwa demu wake huyo hapo. Da. Mimi sijui niko huko. Kaenda nao bwana. Yule demu alipotoka kule usiku na chakula kaja nacho guest. Akalala peke yake. Alipoamka na nguo zile zile tu nazo guest. Asubuhi akaamka akaja kwao, akaja kurukiwa pale kwao na nguo zile zile alizovaa jana kule tulivyoenda kule. Sasa tuko kwenye chumba cha upelelezi na shangaa demu huyu. Wewe tena nani kamleta? Bwana. Baba mimi nikatumia akili ya kuzaliwa nikampa signal yule demu kwamba bwana wewe mimi na hatujuani. Yaani kataa kabisa kwa mimi unanijua wewe mwanafunzi hivyo umeisha. Ukisema unanijua unaenda jela kivyako.
Ukamwonyesha tu ishara.
Inshallah alafu alipita karibu yangu hapa. Musa bwana mara kwa mara nikikaa naye namwambiaga hivyo. Wewe mwanafunzi wewe nikane, yani tukikamatwa mimi na yeye tofauti.
Kane.
Tukikamatwa tu tofauti. Labda tukamatwe pamoja, lakini tukikamatwa tofauti wewe mimi nikane. Sawa sawa. Yule msichana yule mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kinondoni ni mjomba wake. Yupo pale kituoni. Ile kesi mwasumbua yule askari. Mbona unasema demu wake huyu huyu anamkataa. Yule demu wangu naye ananikataa, anasema mimi mwanafunzi, mimi sijawahi kutembea na mtu. Unaona bwana. Kwa hiyo kesi yule mkuu wa upelelezi yule akasema hii kesi lete. Akatuchukua mimi na yule demu. Akaniambia hivi, wewe huyu ndio demu wako na ndio ulienda naye. Huwezi kumtaja kwa sababu ni demu wako, na wewe huyu ndio maisha yako, ndio ulienda naye tu kwa sababu unasoma hivyo hivyo hivyo, kwa sababu ni mtoto wa dada, sikiliza. Siku nyingine msirudie. Alafu wewe unasema kule kulikuwa na hela ya kibao. Naambia yeye kweli. Tumuite yule mwenyewe, kama muite, akaitwa jamaa. Bwana tu ulikuwa na hela menda. Sema nilikuwa na milioni 50 za Tanzania na dola karibu 35,000 nilikuwa mule. Ile ile asubuhi nilizitoa kwenda kulipia kule bandarini, na hii pasipoti ishagongwa, mimi naondoke kesho. Kwa hiyo huyu ningechelewa leo alikuwa achukue hizi hela, huyu mtoto kwenda kumtia maskini. Akaambia basi bwana wewe nenda. Wakati huo tumewekwa kitimoto na wale wafanyakazi wa guest. Kwa sababu mimi nilisema mimi nilipewa issue na mfanyakazi wa guest, maana nitakiwa nimtaje nani kanipa issue. Nikasema mfanyakazi wa guest.
Kamwangushia geuka muoga.
Nikamwangusha yule demu. Demu kuja pale sema mimi sijui, nikamwambia ngoja twende taratibu. Sheria za guest zinasemaje? Mtu akija kipanga unamwandika jina lake, si ndio? Mimi nimeandika jina langu. Tuangalie kile chumba ulichonipa cha nani? Chumba cha mtu mwingine. Kwa nini ulinipa kile chumba? Ilikuwa dili yetu mimi na wewe. Mimi nikajibe zile hela ndio wewe ulinipa mimi kile chumba. Mimi sio mpangaji wa pale. Sio unaelewa? Kwa hiyo nikawa nimemlalia yeye yule demu. Huku na huku yule nani yule wafanyakazi wale nani yule askari mmoja akasema ngoja tuweke paredi hapa. Yes, anasema wafanyakazi wanampa issue. Wangapi? Naambia huyu dada huyu. Mwose bwana. Na mwingine naambia huyu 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 huyu.
Kuta pale.
Weka paredi la huyu. Askari mmoja akaleta uongo akasema kwenye paredi mimi nimesema kuna watu wawili nawajua pale guest. Mimi nimekomana nasema namjua mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna mkutano fulani hivi, unaona bwana, mwisho wa siku yule nani yule anaitwaje yule mkuu wa upelelezi yule Kwa sababu bwana mimi na hivi huyu sijui hivyo, akamwachia mtoto wa dada yake akatoka. Tukabakia sisi. Sisi tukakaa siku ya kwanza. Wale askari wanasema ili tukuachie sisi tuambie document kachukua. Mimi nikamwambiaje? Wale wafanyakazi si wapo mule. Wapeni kitimoto wale, wachapeni wale, watasema nani kachukua documents. Atakuwa bosi wao tu. Kweli bwana wale kuchapa akasema kweli bosi ndio kachukua zile karatasi. Kwa hiyo mimi nilipoondoka wao wakapiga wakamfuata bosi wao. Kwamba kumetokea uhalifu pale. Yule bosi alipokuja naye akahama na zile karatasi. Kwamba msala uniangukie mimi. Bwana zile karatasi tunaziomba bwana fanya kazi wako meza kaletwa naye pale. Yule bwana akarudisha zile karatasi. Kwangu mimi ndio akawa wafanya kazi wake wale wakaachiwa, na sisi tukapewa kesi ya kuvunja na kuiba, sijui tulipewa ile. Kwa kitu kama hicho, tulipewa kesi ya kuvunja na kuiba, tukapelekwa hospitali. Tumekaa siku ya kwanza, tukaletwa mahakamani. Nafika mahakamani wamekuja watu 8 ambao walikuwa wananitafuta mimi. Wamekuja wameambiwa mimi nipo kule, kwa hiyo wameleta kesi na wao kwamba huyu aliniibia, huyu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Zikawa zile 4 na hizi 8 zikawa 12. Nafanya utaratibu wa kupelekwa mahakamani sasa. Zile kesi zingine hazijaandikwa. Kumbuka miaka hiyo 92 93 ndio kulikuwa kunafanyika fujo. Wanafunzi watambaza na Azania, watu wa zamani wanajua walikuwa wanafanyika. Kwa hiyo maaskari wale wa madetective wote wakatupwa kule, wakaenda kule kufanya usalama pale, kwa maaskari ambao si hawatujui. Akaja askari apeleka watu mahakamani. Mzee na sisi tupelekwa mahakamani. Na nyinyi kesi gani? Si uzembe na uzuzaji tumepewa nini? Ah, funga pingu hapo, funga mashati, tukafunga mashati tupelekwa mahakamani. Fika barabarani mimi nilikuwa na 3000. Nikamwambia yule askari, sikiliza bwana, mimi mahakamani siendi, shika 3000 hii hapa. Kwa hiyo askari mwenyewe yuko mmoja, sisi tuko karibu watu 13. Hana bunduki, ana kirungu. Kama mimi mahakamani siendi, 3000 hii hapa. Nikafungua kamba mimi baridi. Wale wametoka kule Tambaza wamerudi pale. Wanakuja ile lock up si hatupo. Mwambie kwa mahakamani, kuja mahakamani si hatupo. Ndio nafuta te. Mimi ndo nikakimbilia zangu Tanga. Kufika Tanga nimekaa Tanga pale nikafanya noma kama ngapi sijui. Nikaenda jela Maweni, nikakaa miaka 3 nikatoka Maweni.
Maweni.
Nilipotoka nikarudi huku nikafanya noma huku nikakimbilia tena kule. Askari wakanifuata kule. Kule nikaambiwaje hapa watakufuata hapa. Kweli wakanifuata mwenyewe nikaona sema nikose, nikakimbilia Kenya. Kenya wakaniambia hapa wanakujaga Tanzania na Kenya tunashirikiana. Kwa hiyo kuna watu washakuja kuchukuliwa kutoka Tanga, kushakuja kuchukuliwa hapa Mombasa. Ndio nikajikuta naingia wapi? Somali mzee. Boda nimekaa kule mambo hayo hayo tu uhalifu nini. 2000 kama sikosei, 2000 au 2001. 2001, 2003, 2003. Ambaye alibaki katika familia yetu, mke wa kaka yetu kafa. Mimi nikapigiwa simu. Unaona bwana. Simu zile za taarifa zile, mtu kasafiri huko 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 kwenye haya mabasi ya zamani matofiki sijui manini haya matakini walikuwa nazo simu zao zile. Je, kule kuna ndugu zangu walikuwa wanafanya kazi kule bwana, mimi nikaja huku kuja kuzika huko. Kuzika shemeji yangu 2002 ile sijui 2002 2003. 2003 Mungu akajalia tukatimba siku moja gari ya kodi mimi na udoi tukakanyaga tukachukua dola kama 12,000, dola 16,000. Nikasema ngoja nipumzike sasa. Unaona bwana. Fanya mpango wa safari.
Hizi dola 16 ulizipata zili
Nilimkaba mtu huko, Livingstone Udoe, mwindi mmoja hivi nilimkaba mwindi Kariakoo, Livingstone Udoe.
Kariakoo.
Hata zile lakini bado kama mambo yale ya dawa yale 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 ikaenda 2007 na 8, 2005 na 6 na 4 nikakimbia hapa nikaenda Songea. Songea kule nikaribu pale mjini, nikanatafuta Songea ni kimji kidogo tu kama Magomeni. Nikajikuta nimekimbilia kwenye machimbo huko ya madini huko, nimekaa kule mpaka 2007 na 8 ile nimerudi hapa. Rudi hapa tena nirudishwa kule, nilifanya noma tena kule.
Songea kule.
Kule kwenye mashimo kule. Sisi tulipata madini, yani nilikuwa najua nikirudi hapa na hela karibu milioni 70 au 80. Lakini kukatokea ukame kule polini kule, watu wakawa wanafanyiana wananyang'anyana mali nini. Kwa hiyo wakaja wakagundua shimo letu lina madini, wakamtoboa, wakamkamata mdogo wangu alikuwa anafanya kazi, wakamtoboa jicho.
Mimi sijakubali, na mimi nikawafuata, na mimi nikawatoboa wawili macho usiku, nikamtoboa yule alomtoboa mdogo wangu, nikamtoboa na yule mwingine. Wakawa wananitafuta kule kijijini, maskini wakanikata, wakanichapa, wakanikamata, wakanichapa ile mbaya. Sema alikuwepo shemeji yangu pale akanitetea tetea nini, ana hela yeye. Kwa hiyo pale mimi hawakunizuru sana, lakini nilichoka kwa sababu walinichosha, walinichapa. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali. Nikaenda hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Wale waliokuja na mimi wakasema bwana huyu ni wale wale madini kule kwenye shimo kule. Bwana huyu si mtoto, huyu ni ndugu yetu, lakini inaonekana kama ana kichaa kule, katoboa watu macho, kavunja mtu mguu, si kafanyaje, wakaongeza na ile kuwemo sio kuwemo. Sasa bwana mimi nimekuja kuzinduka kama siku ya tatu niko wodi ya vichaa. Namuuliza dokta vipi hapa? Anambia hapa bwana, hapa wameletwa ndugu zako uje urekebishwe akili, akili zako kidogo zime. Ndugu zangu?
Jeshi imeyumba.
Ndugu zangu mimi na ndugu zangu hapa. Yeye ndio amekuleta. Hata dokta mwingine ananiambia hivyo hivyo, bwana ameletwa hapa upate tiba afya ya akili. Okay. Kwa hiyo mimi chizi, ndio ndugu zako wamesema hivyo. Basi haina noma poa. Nikaona madaktari ndio kunisikiza mimi hapo wanisikilizi baridi. Nikaanza kufanya fujo, nikamwaga siku sufuria la chakula, nikavunja vunja masinki, nikabomoa bomoa mabomba maji yakajaa. Ndi. Kumbe nikifanya vile ndio naonekana chizi kabisa, wananikamata, wananichoma sindano, nazimia siku tatu. Nikiamka moto ule ule, hivyo hivyo. Mpaka daktari mmoja siku akanionea huruma, akaniambia wewe mwanangu humu atakuua. Kuna mshikaji wako ulikuja naye yule unamuona tushamuua, alikuwa msumbufu kama wewe. Sisi tunaandika tu chizi kafa, hamna kesi mzee. Hapa tulia utoke. Wewe sisi tumekuona tunaona una akili zako, sema kuna mambo tu kidogo yajichanga. Ndio jamaa yule wakanifanya vipimo nini, wakanikuta mimi niko vizuri tu, sema kuna vitu kidogo. Yaani ule uonevu mimi nilikuwa siupendi, ukinionea mimi nafanya na kufanya kitu yani kinazidi. Kwa hiyo inaonekana kama sio binadamu wa kawaida, kumbe ndio hivyo.
Hasira zako zinapitiliza.
Napitiliza. Basi ndugu zangu wakapata habari huko, wameenda kwa audio vichaa, nikachukuliwa kule. Wakanifuata Songea kule, nikaletwa huko.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.